Hata hii leo bado anasema, bado anakuambia Bwana wa majeshi, mfalme wa falme, anasema kwamba kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Lakini mpendwa, siku hizi tulizo nazo, warokole wengi wa leo na watu wengi wamekaa sana katika dini, wamekaa sana ndani ya makanisa, wamekaa sana ndani ya misikiti, wamekaa sana ndani ya masinagogi. Pendwa, sasa Mungu anasema, anakwambia Yesu hivi, kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Pendwa, katika makanisa hayo na masinagogi na sehemu zingine zote za kuabudia ambapo mmejazana humo, pendwa, wamejaa manabii wa uongo, wamejaa mitume wa uongo, wamejaa wachungaji wa mishahara na maaskofu wa vipato. Mpendwa, sasa nakwambia Yesu Kristo kwamba yeye ndiye mchungaji mwema, yeye ndiye mchungaji wa kweli. Kwa hivyo mpendwa, tukae ndani yake ili kwamba tupate kuzaa matunda. Ubarikiwe, ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Ndugu mtazamaji mpendwa, na wewe msikilizaji, na wewe pia unayetufuatilia hapa hapa mpendwa, katika ufalme wa nuru na utakatifu, tunapokuletea maneno ya Mungu mpendwa, kumbuka ni sauti ile ile ya mtu aliaye duniani. Iweni nuru na iweni watakatifu mpendwa. Sasa nakushukuru sana kwa kuwa wewe umeweza kuchukua muda na nafasi hiyo ya kuungana nami katika siku ya leo kuyapokea maneno ya Mungu. Pendwa, ni kibali tena tumepata kutoka kwa Mungu kwamba tuweze kuwa hai. Pendwa, si kwa sababu mimi na wewe tuko tu wazuri zaidi ya wale ambao wameshatangulia, lakini ni kwa neema pekee ya ajabu ambayo mimi na wewe hatuwezi kuielewa katika hali ya mwili, hali ya kimwili. Pendwa, lazima uwe katika hali ya kiroho ndio utajua kwa nini wewe bado ukingali mzima kipindi ugonjwa na janga lililoikumba dunia mpendwa la korona, wewe umebakia ukiwa hai, si kwa sababu ulikuwa bora ya wale ambao wameshatangulia, bali Mungu ana malengo juu ya maisha yako mpendwa. Sasa acha kukomaza moyo wako mpendwa, acha tena kuendelea kubeba ugonjwa huu ambao hauna tiba katika maisha ya wengi. Pendwa, dunia ambayo tuko nayo kwa wakati wa sasa ni dunia ya hatari sana. Kuna maajabu mengi pendwa, kuna mambo ya kutisha, kuna maovu mengi pendwa, giza limetanda katika dunia hii. Kwa hiyo sasa ni wakati wa mimi na wewe kukimbilia kwa Yesu, kuacha haya yote ya dunia, maana walio wengi wenu bado mnatanga tanga, bado mnakimbia huku na huko, mkitafuta mambo ambayo sio sahihi, mkiwa na malengo ambayo sio sahihi. Sasa mpendwa, katika siku ya leo hii ya leo, ninakuonya wewe unayenitazama, unayenisikiliza, popote pale ulipo, katika jina la Yesu Kristo, nakwambia usiwe kati ya wagonjwa ambao wanaonekana katika dunia hii. Watu wenye ugonjwa wa dhambi wameenea katika dunia nzima, na ni ugonjwa ambao mpendwa, sijawahi kuona hata daktari ambaye anaweza kuuponya. Sijaona hata wasomi ambao wamesoma na kuweza kuspecialize katika eneo hili la kuwatibu wagonjwa wa namna hii. Pendwa, hata wale ambao walikuwa wamepewa kibali na Mungu wetu aliye hai, oh Bwana mabwana, ambao walikuwa wamesomeshwa hao wamepewa kibali na Bwana wetu Yesu Kristo, tayari na wao wameshaacha kazi hiyo, wakaanza Anza kazi ya mwovu shetani, kutafuta pesa, mali na utajiri. Sasa mpendwa, nakwambia wewe ujichunguze katika siku ya leo mpendwa, sio kesho, ni dakika hii na sekunde hii ujumbe huu unapokufikia mpendwa, maana wengi wanakufa na ugonjwa huu, na huu ndio ugonjwa pekee ambao unakuletea umauti wa milele. Sasa ndugu na wewe mtazamaji mpendwa, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, achana na ulimwengu. Haya yote yanapita, mazuri yote unayoyaona yanapita, ni ya kitambo, ni ya muda mfupi sana. Majumba mazuri, wanawake wazuri, wanaume handsome, sijui nini mpendwa, maduka makubwa makubwa ya jumla jumla na mambo mengine haya yote mpendwa, kuwa na vyeo serikalini, kuwa rais, kuwa nani, haya yote yanapita mpendwa, ni ya muda mfupi, ni ya muda kitambo. Sasa kumbe mimi na wewe tuyatafute yale ambayo ni ya milele mpendwa, na hayo unapata kwa kumpata Yesu Kristo, kwa kukubali ile zawadi pekee ambayo imetolewa na iko wazi kabisa kwa wanadamu wote. Haijalishi wewe ni masikini, haijalishi wewe ni tajiri, haijalishi wewe ni wa namna gani, haijalishi wewe umekataliwa na jamii yote, ndugu wamekutenga, jamaa wamekutenga, pendwa, bado una zawadi ile, ili kwamba wewe uitwe mwana wa Mungu aliye hai. Pendwa, wewe isikutishe kama watu umekataliwa na ndugu na jamaa, kwa sababu umekubali kuwa rafiki wa Yesu, umekubali kumchagua Yesu zaidi ya vitu vyote. Umemchagua Yesu kuliko mke wako, umemchagua Yesu kuliko mume wako, kwamba Yesu umempa nafasi ya kwanza, ukawaambia ndugu na jamaa kwamba mimi ni wa Yesu Kristo. Kama hao wamekukataa mpendwa, hiyo sio shida, maana na wao watakataliwa kama hawatafuata njia ile, njia ile iendayo mbinguni. Wanasema njia ile ni nyembamba, lakini njia ile iendayo kule kwa shetani, njia ile ya kuangamiza, wanasema ni pana na ni kubwa, na wengi tayari wanaifuata njia ile. Sasa mpendwa, wewe usitishwe kwa kuwa baba yako amekupa vitisho akwambia wewe ukienda kuwa Mkristo, wewe ukimkubali Yesu Kristo, na naomba nikuibia hata siri hapa hapa kwamba kuwa Mkristo ni kuwa kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo, yeye akae ndani yako. Kuwa Mkristo sio kuwa Mpentekoste, sio kuwa Msabato, sio kuwa Mlutherani, sio kuwa Muanglikana, sio kuwa Mbaptisti mpendwa, sio kuwa Mroma ni Katoliki. Hapana mpendwa, hizo nazo ni dini. Lakini kuwa Mkristo maana yake ni kwamba umemvaa na umepokea utukufu wa Yesu. Sasa una baba, baba aliye baba wa baba wote, naye ni Mungu. Kwa hiyo baba yako asikutishie, mama yako asianze kukutishia, nitakurani. Hakuna awezaye kukurani ukiwa ndani ya Yesu Kristo. Aliyekuambia kwamba kwenda kwa Yesu ndio tunapokea laana hizi za kibinadamu, hapana mpendwa. Na ndio maana Yesu alisema kwamba ni nani walio mama yangu, dada zangu, kaka zangu, hawa ni nani? Ni wale ambao wamenifuata. Kwa hiyo wewe kumfuata Yesu Kristo mpendwa, una baba aliye mkuu kuliko wote wote. Sasa hizo laana za baba yako hapa wa kidunia ambaye hana hata Yesu zinatoka wapi? Na wewe umefuata njia iliyo sahihi mpendwa? Haiwezekani, haiwezekani. Maana hapa mpendwa, hauhitaji kwenda kwa Yesu, hauhitaji kibali cha mtu yeyote, hauhitaji kibali kutoka kwa baba yako mzazi, hauhitaji ruhusa kutoka kwa mama yako na baba yako na shangazi zako na kaka zako na wajomba zako. Hapana, unaenda wewe mwenyewe binafsi. Kazi ya msalaba pendwa, nenda kwa Yesu wewe mwenyewe, mchague Yesu zaidi ya vyote. Hata baba yako akutenge, mama yako, kaka. Pendwa, ni wa duniani hawa wanadamu, simple and easy.
You don't have to worry about anything. Yani mpendwa, nenda kwa Mungu, nenda kwa Yesu, uone, utaona yupi kati ya wewe na wale ambao wamemkataa Yesu wanakupa vitisho, uone nani mwenye hasara kubwa. Mpendwa, wewe una faida sasa, una faida na wao wana hasara, wana hasara mpendwa. Na ndio maana naendelea kuambia wapendwa, tuwe macho, tuwe macho katika siku hizi, maana wamekuja manabii wa uongo wengi, wamejaa kila sehemu na kila kona kwenye mitandao hii ya kijamii. Hao wanakuja na maneno mazuri, wamepewa nguvu na mwovu shetani, ili kwamba wakaiharibu, ili kwamba wakaivuruge, ili kwamba wakaangushe. Yes, kazi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini nakwambia ye mpendwa, wewe ambaye umesimama, simama na kaza, ivaa, funga buti zako mpendwa, tuihubiri injili ya kweli, injili ya kuandaa watu waende, wawe waenda mbinguni siku ile akija, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, waweze kumlaki mawinguni, mawinguni, sio kukimbilia pako maji, mimi wa ngurumo, sijui mimi natabiri nafanyaje. Hao wote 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 ni manabii wa uongo, wa uongo, manabii wa uongo hawa mnaowasikia wapendwa, msiwasikilize wapotoshaji hao wanaojiita mitume, hao sijui majina makubwa makubwa. Anguko la siku hizi tulizo nazo, anguko tulilonalo siku hizi ni kubwa sana, maana kila mwanadamu katika kona zote nne za dunia, kutoka mashariki mpaka magharibi, kutoka kaskazini mpaka kusini, kila mwanadamu ana ndoto ya kuwa tajiri, ya kupata mali, ya kupata pesa, ya kuwa na fedha, ya kununua benki, ya kuwa na majumba makubwa, ya kuwa na wanawake, ya kuwa na makahaba, ya kuwa na nini. Wengi wameingia kwenye ushirikina na ni watumishi, na ndio maana ninakwambia kwamba shetani yeye hachezi mpendwa, shetani hachezi. Anajua wewe ukiwa na Yesu Kristo wewe ndio tajiri wa kwanza duniani. Yani thamani uliyo nayo ukiwa ndani ya Yesu Kristo mpendwa ni zaidi ya vitu vyote, na hakuna weza kueleza. Ndio maana mpendwa, shetani ameinua watumishi wake. Shetani huyu nayekwambia mwovu Ibilisi amewainua watumishi wake. Sasa wakainuka kuanzia kwenye haya tunayoyaita siku hizi makanisa, madhehebu na dini za kidunia hizi mpendwa. Sasa ndio maana nakwambia mpendwa, wewe uwe macho, usiwe kati ya hawa ambao wanahangaika, wanateseka kwa sababu ya ugonjwa wa dhambi. Pendwa, huu ugonjwa kama nilivyokwisha kusema, sijawahi kuona dunia yote hakuna mtu ambaye anasema mimi I am specialized in katika kutibu ugonjwa wa dhambi. Mpendwa, sijawahi kumuona. Waliopo wote, hata wengine wanasema mimi nimespecialize katika kuhamasisha utoaji. Wanasema mimi nimespecialize katika kufundisha jinsi ya kutoa na kubarikiwa. Watakwambia hawa watumishi hawa, mimi nimespecialize katika upako, mimi katika uponyaji, mimi nimespecialize katika kuwafufua wafu. Sasa tunashangaa pendwa, nini kilichomleta Bwana wetu Yesu Kristo? Maana huu ndio wokovu wa kweli. Lazima ukae chini na utafakari. Aliyekuja yeye alishuka kutoka mbinguni, akauacha utukufu wake wa kimungu mbinguni, akasema ngoja tuende. Yes, Kumrejesha mwanadamu katika ufalme wa nuru na utakatifu, ufalme wa Mungu aliye hai. Yesu Kristo ndiye mfalme wa falme. Yesu Kristo ndiye Bwana mabwana. Akaja Yesu akasema, twende, ngoja niende nikawatibu hawa. Alikuja ili kwamba mpendwa, wewe upate uponyaji wa ugonjwa huo wa dhambi unaowatesa wanadamu wote katika dunia hii, wengine kwenye madawa ya kulevya, wengine katika uzinzi, wengine katika uchawi, wengine katika kuroga, wengine katika ushirikina, wengine katika umaraya, wengine katika uasherati, wengine katika usengenyaji, wengine katika ugomvi, pendwa, wengine katika udanganyifu, wengine katika kusema uongo na kushuhudia uongo. Pendwa, dhambi zote za kila aina. Sasa huu ndio ugonjwa hatari sana katika dunia hii, na upo hata kwenye makanisa, hata wachungaji, hata watu wa maaskofu, hata hao manabii zenu wa uongo na mitume zenu za wa uongo, hata hao wainjilisti wenu wengine ambao ni wakusanyaji wa mapato, ambao hawahubiri injili ya kuwapeleka mbinguni. Wote hawa wanatembea na ugonjwa huo. Sasa mpendwa, nakuambia na kuuliza, hembu jichunguze hapo ulipo mpendwa, jichunguze, nafanya tathmini. Mpendwa, ukisoma neno la Mungu nakwambia wazi kwamba, nakwambia wazi hivi, ni nani anayeweza kujua siri iliyo ndani ya mtu kama sio Roho aliye ndani yake? Kwa hiyo wewe mwenyewe, wewe hapo, wewe kama wewe, lazima ujichunguze wewe, lazima ujiulize, je, mimi ni mgonjwa? Je, wewe kweli sio mgonjwa? Na nikwambia hivi, kwenda kanisani kuanzia Jumapili mpaka au Jumapili mpaka Jumapili nyingine, kuanzia kwenda kanisani Jumapili ya wiki ya kwanza ya mwezi wa kwanza wa mwaka mpaka Jumapili ya wiki ya mwisho ya mwezi wa mwisho wa mwaka, mpendwa, hiyo haimaanishi kama wewe sio mgonjwa. Ndio maana nakwambia jichunguze katika hali ya kiroho, maana wengi wenu mnahubiriwa lakini hakuna mabadiliko, hakuna matunda yoyote whatsoever. Sasa wewe ni kweli ni mzima? Wewe ni mzima mpendwa? Na kuuliza mpendwa, je, wewe hapo ulipo ni mzima au ni mgonjwa? Mgonjwa wa dhambi. Wewe chunguza kwenye ndoa yako, wewe na mke wako mnaishije? Ugonjwa huu umetanda katika maeneo yote ya wanadamu, kuanzia kwenye ndoa, na shetani ndio ameanza. Angalia ndoa za warokole, yani ni zaidi ya ndoa za wapagani. Nyie maafisi, ndoa zenu, uasherati uliomo, hali ya kutokuwa waaminifu. Mke wangu hanioni, acha nifanye. Mume wangu hanioni, acha nifanye na bosi wangu ili nipate promotion. Unarudi nyumbani, oh, mume wangu nimepata promotion, oh, nimepandishwa cheo. Kumbe wewe umekuwa hawara la bosi wako na una mume. Wengi wenu ni hivyo. Tumabinti hatutaki hata kuolewa, tuzinzi kama mapepo, na wachungaji wenu hawasemi, wanajua kale kabinti kana kazi, nikigusa lile eneo kipato kinapungua, kinaporomoka uchumi. Wapendwa, mutakosa mbingu. Ndio maana wauliza, nawaambia pendwa, jichunguze wewe mwenyewe. Je, kweli wewe sio mgonjwa? Wewe ninavyokuona kila siku unatapika na matapishi yako yanaonyesha kwamba ugonjwa huo yani umeshakuwa ni sugu, ugonjwa sugu mpendwa. Sasa ujumbe huu wa leo umekujia mpendwa, moja kwa moja kutoka hapa Ufalme wa Nuru na Utakatifu. Mpendwa, ni sauti ya mtu aliye duniani kote akisema kwamba iweni watakatifu na iweni nuru, japo giza limetanda pande zote za dunia. Pendwa, wewe una nafasi ya kuishi kama mtakatifu na kuwa nuru, ili kwamba waangazie Wale ambao wako gizani wapate kuiona nuru ya Yesu ambayo iko ndani yako mpendwa. Sasa katika siku ya leo mpendwa, nimekuja kwako na ujumbe hapa, ujumbe unaosema kwamba kuna tabibu mpendwa, tabibu au daktari wa wagonjwa wasioweza kutibiwa na mwanadamu. Kumbe kuna wagonjwa ambao mwanadamu hawezi kukutibu. Wagonjwa hawa ndio wagonjwa hatari sana, wagonjwa ambao hata wakitoka Afrika wakienda Marekani hawawezi kumpata daktari wa kweli. Lakini siku ya leo mimi nataka nikwambie kwamba yupo huyu daktari, na anapatikana kila eneo na kila sehemu na kila mahali na kila na wakati wote. Na mpendwa kizuri, hauhitaji kulipa pesa yoyote, hata uwe masikini wa mwisho, hata uwe masikini wa mwisho. Huyu daktari, huyu tibabu, huyu tabibu mpendwa, anakutibu kwa gharama bure kabisa, gharama bure kabisa, haulipi chochote mpendwa. Anachotaka wewe ufanye ni kumkabidhi maisha yako, kwamba kufanyia operation kabisa. Umwambie hata nikifa ndani yako haina shida, ni operate hapa hapa, hii operation na ikubali masaa yote na siku zote za maisha yangu. Ndio anachokitaka mpendwa. Kwa hiyo hakuna gharama zozote, na pia atakuongezea utukufu maradufu katika maisha yako mpendwa, kipindi utakapompa nafasi hiyo katika maisha yako mpendwa. Na yupo mpendwa, acheni sasa kutangatanga, kukimbia huko na kule, huko na huko mpendwa, kutafuta eti kuna maji ya upako, njoo uchukue haya maji utanyunyizia, tazungusha nyumba yako yote. Pendwa, ni ushirikina. Hizo ni mbinu hadharani za mwovu shetani kuwapotosha ninyi vipofu wa kiroho. Hamna macho ya kiroho, mna macho ya mwili tu, mna masikio ya mwili tu, na kweli ndio mlivyo navyo. Hata midomo mlio nayo ni ya mwili tu. Yaani hata mkiomba mnaomba ya kidunia. Ushaona watu wengi mnaenda kanisani mkiomba, hey Mungu nibariki, hey Mungu na mimi niwe tajiri, hey Mungu walionicheka, oh waaibishe. Unaomba nini? Unaomba nini? Wewe baada ya kumwambia Mungu acha nikose vyote katika dunia hii, lakini Yesu nisikukose, na niko mbele zako, ninainama, ninapiga magoti, ninanyenyekea Yesu. Oh, wewe ujitwalie utukufu katika maisha yangu. Lakini mnaenda kuombaje? Oh Yesu, ya waaibishe hao sijui nani wale jirani yangu, akome aone kama wewe una Pendwa, muombee jirani yako kama hata ni mtesi wako. Muombee kwamba Yesu Kristo, hata wale ambao hawajaona nuru, hawajaona njia ya kweli, ninaomba na unamtaja yule jirani yako, unasema Yesu, nakuja mbele zako, hata kama ni kufunga, mfungie jirani yako, funga kwa ajili ya jirani yako aweze kuiona nuru, na hiyo nuru aione hata kwako wewe mwenyewe, aone mbona jamaa na mnyanyasa nyanyasa na msema vibaya, lakini yeye bado hana bifu na mimi. Yani yeye anaonyesha upendo tu. Pendwa, haya ndio maisha ya wokovu wa kweli. Maana nasema rafiki yako mlishe, mpe hata chakula, ama ana kiu mpe maji anywe, aoge, mpe sehemu ya kulala adui yako. Lakini angalia shetani ameshafanya nini katika maisha ya wengi. Yani wewe unakuwa na bifu na mtu, unakuwa na kinyongo, unakuwa na hasira, vitu umeweka moyoni kwa sababu adui yako alifanya hivyo, na papo ndio kuna anguko la wengi. Ndio maana nakuuliza, kweli wewe hapo ulipo sio mgonjwa wa dhambi? Wewe ulishapona kweli? Ulishapokea uponyaji wa kweli ambao ni wokovu Uhalisia, sio huu wa feki feki tunaoona siku hizi. Maana Wakristo wengi wengi wanaigiza, wengi mnaigiza, hata wanaoimba makanisani. Wewe tazama, unawaangalia tu, hata katika hali ya uhalisia utaona walokole wa leo, wa siku za leo, hakuna tofauti kati yenu na wale wa kidunia ambao hawajamjua Yesu Kristo. Na ndio maana nakwambia wote ninyi ni wagonjwa, japo mnaingia ndani ya makanisa yenu, japo ninyi ni wa dini la Kipentekoste, la Kisabato, la Kiislamu, wengine watu wenye imani zingine, wote ninyi ni wagonjwa, hamna Yesu, maana hamkai ndani yake. Maana yeye anasema tukae ndani yake, lakini wewe uko wapi? Umekaa wapi mpendwa? Ndio maana hata kanisani kuna sehemu maalumu, yani wewe unakaa pale pale. Ukikuta mtu mwingine amekaa pale, yani kama nakuhamisha. Udini mwingi umeshakuwa wa kanisa wewe, yani wewe umekaa mule mpaka ukawa comfortable, ukaridhika kweli, ukaona hapa amina amina. Mnadhani huko ndio kuokoka? Hapana mpendwa, wokovu sio huo. Tunataka na matunda yaonekane ya wokovu. Kwa Yesu hatuokoki okoki tu, halafu mnakaa. Shetani anawaletea mawazo ya kibinadamu kabisa. Oh, wewe hauna haja ya kufanya kama nani, wewe okoka tu inatosha. Mwambie shetani hapana, lazima na mimi nipokee taji ya uzima na nivikwe na taji zingine pale. Wengine mnaaminishwa kwamba lazima wewe msome kuhubiri neno la Mungu. Aliyekwambia ni nani? Shuhuda nyingi. Kaangalia mpendwa, watu hawajaenda hata darasa hii, hata chekechea hawajaenda, lakini Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu huyu ni wa ajabu. Oh Yesu Kristo, pewe sifa na utukuzwe milele. Hajakwambia, asikudanganye mtu kwamba lazima usome, maana katika siku za leo tulizo nazo, na ndio kitu ambacho kimeharibu au kinasababisha wewe wengi wenu muishi na ugonjwa huu wa dhambi, ugonjwa wa dhambi, kwa sababu tunao watumishi ambao wamepewa vibali na wanadamu wenzao, na kuna watumishi wanaomtumikia Yesu Kristo kwa kupewa kibali na yeye, maana hajawaambia wakafuate njia za au wakapata vibali toka kwa wanadamu. Yeye alisema nitumikie, amekwambia nitumikie. Sasa kama amekwambia mpendwa, usiende kutafuta njia zingine. Hajakupa mwongozo huo, yeye amesema nitumikie, nimekutoa katika mazingira haya, nenda ukatumike. Na naona wengi wenu hapa ndio mnakosea, ndio mnakosea, kwa sababu mnadhani au mnaamini kwamba wewe kuhubiri, wewe ili kwamba ujulikane dunia nzima, lazima uende huko. Japo aliyekuita amesema nenda ukahubiri, hajasema nenda ukasome kwanza, amesema katumike. Pendwa, umeajiriwa katika jeshi la mbinguni. Amesema nenda kanitumikie, hajasema nenda ukapate mafunzo ya kunitumikia. Wapendwa, mwe mnatofautisha hapo, na wengi wenu ndio mnakosea, na watu na wachungaji wengi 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 siku hizi hapo ndio wanakosea. Na ndio maana unakuta wachungaji wanahubiri yale au watumishi wengi wanahubiri yale ambayo yanamfurahisha askofu wao wa jimbo na askofu wao wa taifa lao, na pia askofu wa mataifa yote wa nchi zote na dhehebu lolote lile ambayo wewe unatumikia. Sasa mpendwa, ugonjwa huo hauwezi kupona mpaka uje kwa daktari huyu, daktari wa kweli huyu, daktari ambaye sio wa gharama yoyote. Uwe tajiri wa kwanza duniani. Pendwa, kwa ugonjwa huu hauwezi kujilipia. Hapa uelewe vizuri mpendwa, ugonjwa huu wa dhambi, hata uwe na pesa kiasi gani, wewe uwe unamiliki makampuni yote ya dunia hii, uwe Bill Gates, uwe Elon Musk, pendwa, uwe tajiri yoyote yule, pendwa, hawezi kujilipia, hawezi kulipa.
Wewe ulipe kwamba upate tiba ya ugonjwa huu, ugonjwa wa dhambi. Hakuna yeyote awezaye, hakuna yeyote, na sijawahi kumsikia, sijawahi kumwona mpendwa. Hakuna tajiri yeyote aliye na pesa za kuweza kugharamia matibabu ya ugonjwa wa dhambi, hayupo, hayupo. Na ndio maana wewe fikiria, tangia dunia iumbwe, mwanzo wa dunia, daktari yule ni huyu mmoja tu ndio anapatikana katika dunia yote. Daktari wa ugonjwa wa dhambi ni mmoja tu, naye unamfahamu mpendwa, naye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo, na ndicho kilichomleta yeye, akashuka kutoka mbinguni akaja hapa duniani, akawacha utukufu wake wa kimungu huko juu mbinguni, akaja akauvaa mwili huo wa kibinadamu pendwa, akapitia mateso hayo unayopitia, magonjwa, huzuni, pendwa, kuteswa. Tena yeye ateseka zaidi ya wewe mpendwa. Wanasema oh, mimi nahangaika, oh, sijui Yesu anione, oh, ni yani mnakuwa ni warokole wa kulaumulaumu ya siku zote. Oh, mnalalamika tu, oh Yesu, oh Yesu, sijapata hiki. Yani mnataka mpate vyote vya dunia hii, lakini Yesu yeye mwenyewe hamtaki kumpata kwa asilimia zote, kwa 100%. Mpendwa, sasa tusome neno ambalo Mungu amenipa nikuletee katika siku ya leo. Mpendwa, tunasoma katika Luka Mtakatifu sura ile ya 5 na mstari wa 31 ndio tunaanza hapa. Tunasoma ile mistari miwili. Anasema hivi: Yesu akajibu akawaambia, wenye afya hawana haja na tabibu, isipokuwa walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Pendwa, kwa hiyo utaona kwamba kuwa mwenye dhambi ni kuwa mgonjwa. Pendwa, sasa dhambi ni nini? Au utajuaje kwamba wewe ni mmoja wa watu hawa ambao ni wagonjwa wanaohitaji tabibu au wanaomhitaji daktari bora kabisa, ambaye ndiye pekee aliye na uwezo wa kutibu ugonjwa ulionao wa dhambi? Maana amesema wazi kwamba alikuwa na wajibu hawa. Aliwaambia wazi akasema kwamba wenye afya hawahitaji tabibu, ila ambao hawawezi. Na ndio maana unaona ukiwa mwenye dhambi mpendwa, hauwezi peke yako, haiwezekani wewe mwenyewe. Wewe lazima uende kwa tabibu. Huyu daktari lazima uonane naye kama unataka kupona mpendwa, sio kuonana na manabii zenu hao wa uongo. Mpendwa, hauendi kuonana na mchungaji wako, hauonani na mimi, hauonani na mitume wenu wa uongo, hauonani na maaskofu zenu, wala kwa mapadiri zenu, wala kwa mapapa zenu, wala kwa nani mpendwa, kwa mashehe wenu. Hapana, hapana. Daktari na tabibu ni huyu mmoja tu, naye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana akasema yeye alikuja, na ndio maana unaona hakuna mwingine yeyote awaye. Haleluya. Pewa sifa Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo kwa kuwa wewe umetoa matibabu haya ya dhambi kwa gharama ya bure. Na ninatangaza na ninahubiri kwa siku ya leo kwamba mpendwa msikilizaji huyu na mtazamaji aweze kupokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo, aweze kuwa huru katika jina la Yesu Kristo.
Pendwa, ninakwambia leo, siku ya leo, kwamba ni Yesu pekee, Yesu pekee aliye hai, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana. Anasema yeye alitoka. Pendwa, ushawahi kusikia sehemu yoyote kwamba amekuja daktari aliyetoka mbinguni? Anajulikana ni yeye mmoja tu, Yesu Kristo. Maana dunia yote hakuna mwingine isipokuwa Yesu Kristo. Kwa hiyo mpendwa, anaanzana kwanza, unaona kwamba huyu tabibu, huyu daktari kilichomleta alisema kwamba alikuja yeye kwa sababu wewe ulikuwa mgonjwa mwenye dhambi, au wewe bado ni mgonjwa na ugonjwa wako ni dhambi. Akasema sasa, kumbe ndicho kilichomleta. Hajaja kwamba akutibu ugonjwa wako wa umasikini. Hapana mpendwa, lengo ilikuwa ni hili kwanza. Yaani alikuwa anajua kwamba ukifa katika ugonjwa ule, ugonjwa huu wa dhambi, anajua kuwazi kwamba hapa hawezi kuwa na yeye, hawezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Lakini kama wewe ukifa ni masikini, lakini uko ndani yake, ushapata uponyaji, ushapata matibabu ya ugonjwa wa dhambi, anajua kwamba wewe ni wa kwake, haufi bali unaishi milele. Mpendwa, muione tofauti hiyo wapendwa, na mwache kukimbilia haya yaonekanayo kwa macho ya mwili na nyama. Hapa mpendwa, tofauti kubwa sana. Horiabusatabora rokosete taborekesa rosi yandibakasa. Oh, pokea Yesu Kristo katika siku ya leo mpendwa, pokea Yesu, pokea Yesu katika siku ya leo. Anarudi, anarudi mpendwa, na kwambia acheni kukimbilia haya yanaonekana kwa macho haya ya nyama, kwa maneno yanayosikika kwa masikio haya. Oh mpendwa, maana haya macho nayo ni ajabu sana, ndio yanakuletea magonjwa hayo yote, maana tamaa hizi zote zinaletwa kwako na macho yako hayo. Na ndio maana neno la Mungu imetuambia kama mkono wako unaweza kusababisha ukatenda dhambi, ukate, bora uwefike mbinguni mpendwa, ukiwa na ulemavu kuliko kuukosa ufalme wa mbinguni. Na inakuonyesha jinsi mpendwa ilivyo serious kuwa mgonjwa katika eneo hili la dhambi. Mgonjwa wa dhambi mpendwa ni mtu mbaya sana, ni mgonjwa mbaya sana ambaye ana ugonjwa usiotibika katika hali ya ubinadamu. Maana hakuna binadamu yeyote, askofu wako, papa wako, mimi mwenyewe nakuhubia siku ya leo hapa, sina tiba kwa ajili yako. Aliye na tiba ni mmoja huyu, ana uwezo wa kunitumia mimi. Mimi ni kama mhudumu wake, mimi namsaidia, mimi natumika naye. Kwa hiyo wewe nakuleta kwake ili kwamba yeye akuponye na akutengeneze na akuimarishe mpendwa, ili kwamba tayari ukishapona sasa, ndio uanze kufurahia matunda katika ufalme wake. Na ndio wengi wenu hamjui, kabla hujapona ugonjwa huo mpendwa, kabla hujamwacha daktari huyu akakufanyia operation kwanza, najua mpendwa, muujiza wa kwanza ni huu wa wewe kupokea uponyaji, uponyaji mpendwa, katika eneo hili la dhambi. Maana ugonjwa wako mkubwa unaokutesa, unaowatesa wanadamu ni dhambi zenu, ugonjwa wa dhambi. Maana ukisha pona katika eneo hili, hata ukiwa na magonjwa haya ya dunia, haya sio kitu, wala usijihangaishe. Oh, mbona mimi naumwa na mbona nateseka, mbona haya mpendwa, ni ya duniani hapa. Kikubwa uwe na Yesu, ujue, uwe na uhakika na hakika iliyo ya hakika, hakika iliyo ya kweli, kwamba mimi nilishapona ule ugonjwa ambao hautibiki katika hali ya ubinadamu, ambapo hakuna daktari katika dunia yote. Madaktari wazuri Marekani, madaktari wasomi wa hali ya juu ambao wamebobea, ndio mnawaita waliobobea katika magonjwa ya kidunia. Hao wote hapana, hawawezi kukutibu ugonjwa huo. Pendwa, angalia hata hivi vyuo vyetu vya kibiblia, usije ukafikiria kwamba kuna madaktari ambao wamebobea katika eneo hili la kutibu ugonjwa wako wa dhambi. Hayupo.
Hayupo mpendwa. Yaani Yesu huyu nampenda sana. Yesu ni wa ajabu huyo. Yesu ni wa ajabu huyo. Na ndio maana leo Mungu anatuambia kwamba ile ambalo haliwezekani kwa mwanadamu, kwa Mungu sio kitu. Maana yeye anaitwa the God of the impossible. Ho, Mungu muweza wa yote, Mungu wa yasiyowezekana. Ho, ndiye Mungu ninakuhubiria leo, na huyu ni Yesu Kristo aliye hai, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Mpendwa, sasa nakuuliza, umeshajichunguza mpendwa? Ho, ni wakati sasa wa kuweza kumpa nafasi, wa kuweza kumkubali huyu daktari mpendwa. Acha kuwa wa dini, acha kufuata mitume na manabii. Unataka maji ya upako, ukabarikiwe, ukatoboe kwenye maisha. Wapendwa, huo ni ushirikina, uganga na urozi na uchawi wa hatari sana. Mimi nakwambia daktari ni mmoja tu, na tatizo lako sio kupona ugonjwa wa kidunia ulionao. Hapana, hiyo sio tatizo sugu. Tatizo sugu wewe mpendwa ni kupona huu ugonjwa ambao una daktari mmoja tu tangia dunia iumbwe, tangia wewe hujazaliwa. Maana huo ugonjwa, wewe kumbuka, huu ugonjwa ulizaliwa nao, unazaliwa nao wewe. Ndio maana ilimchukua yeye akashuka kutoka mbinguni akaja akafika hapa duniani. Ugonjwa uliozaliwa nao na yule na hawa wanaotibu magonjwa mengine ya kidunia, na wao bado wana ugonjwa ule wote kwa asilimia kubwa. Na ndio maana nakwambia hakuna yeyote awezaye mpendwa kukutibu ugonjwa huu isipokuwa ni Yesu Kristo aliye hai, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana. Ninakutangazia leo, sio dini yako, sio madhehebu yenu, sio makanisa yenu, sio hawa watumishi wenu wasomi wa ma PhDs katika elimu za kidunia, katika theolojia. Pendwa, nayo theolojia imekuwa ni masomo mengine ya kidunia, maana haya yote yanapatikana huko kote. Lakini sasa ambaye anakutibu pendwa, daktari bora, daktari bora kuliko wote, na akishagusa eneo hili mambo mengine yote yamekwisha mpendwa. Wale wanaoanza kutamkia, oh ni laana za ukoo, oh ni laana za kifamilia, oh ni laana za pendwa, waambie mshindwe katika jina la Yesu Kristo. Maana waambie nilishatibiwa na daktari. Maana kama yeye amekutibu ule ugonjwa uliozaliwa nao ambao hakuna yeyote angeweza kutibu ugonjwa wako wa dhambi. Sasa mpendwa, yapi yabakia katika maisha yako? Yatakayobakia mengine ni wewe umeyaleta ndani ya maisha yako, umeyaleta kwa sababu unapopokea wewe uponyaji wa dhambi zako mpendwa, unabadilishwa na unakuwa kama yeye aliyekuponya. Maana yeye anakupa sura yake, anakupa macho yake, anakupa na masikio yake, na mdomo unakuwa wa kwake mpendwa, ili kwamba hata yote unayoyagusa, unayotamka yawe ya kwake, muonekano wake wako uwe wa kwake, na ni Yesu Kristo. Sio Wakristo wa leo wajinga, wajinga ambao mambo yakiwa wanapuuzia, wanaona kana kwamba ni wamempokea shangazi yao, wamempokea binamu yao. Hapana, daktari huyu anakutengeneza, maana uponyaji huu unaanzia ndani, kila kiungo na kila sehemu mpendwa. Yesu wa ajabu, Yesu ni mzuri mpendwa. Hakuna aliye kama Yesu. Angalia matibabu mengine katika hali ya dunia hii mpendwa, tunahangaika, tunateseka. Ninaumwa kisukari, ninaumwa sijui nini, ninaumwa pressure, sijui naumwa nini, ninaumwa hapa ukimwi, nini. Mpendwa, hayo yote utagharamia mwenyewe, gharama nyingi sana. Sijui utoke Kenya mpaka India pate matibabu, toka Tanzania, toka wapi ukapate matibabu Afrika ya Kusini. Au ugonjwa wako unakwambia mpaka uende Ubelgiji, au uende Ufaransa, au Marekani, au uende Canada. Pendwa, angalia gharama hizo, na wewe ni masikini wa chini hapo, yaani kipato chako hata hujawahi kupata hata 5,000 ukamkaa nayo wiki moja ndani nyumbani mwako. Sasa wanakuambia gharama ya kwenda kutibiwa Marekani. Lakini Yesu huyu pendwa, Kwa nini hamjui, hamwelewi mambo yaliyo ya thamani sana kuliko vitu vyote katika dunia hii? Kwa nini hamyaoni? Ujinga mwingi wa kiroho na pumbavu ulionao, yaani haya yanayoonekana kwa macho haya ya mwili na nyama ndio mnaona kwamba ndio ya thamani sana, lakini angalia Yesu akwambia, pendwa, yani hata hauhitaji kutoka nyumbani kwako, wewe niite nami nitaitika. Ndio neno la Mungu linatuambia, pendwa, una magonjwa, una matatizo, shida na nini, anakwambia niiteni nami nitaitika. Matibabu mimi nakuja nyumbani kwako, usiende kunitafuta sehemu yoyote, niite. Anakwambia niite, nitakuja hapo hapo ulipo, nitafuteni nami napatikana. Bisha hodi kwangu nami nitafungua. Yani hauhitaji kuzunguka zunguka, kwa nabii, mimi nabii wa upako, ninawapa pesa. Pendwa, hayo wanayokupa hayakuletea suluhisho la matatizo na shida na kuondoa ugonjwa wako huo ulionao wa dhambi. Na ndio maana tunawaambia hao hao, japo wanatenda mema, wao wanaona kama ni mema. Hapana, sio ya kimungu, ni ya kishetani. Maana lazima wakuongoze kwa huyu daktari, tabibu wa kweli ni Yesu Kristo aliye hai na sio mwanadamu. Na ndio maana unashangaa ukitaka kujua kama mtu hamtumikii Yesu Kristo, Yesu Kristo aliye hai, mfalme wa falme, oh Mesaya, Mesia huyu, oh haleluya, oh pewa sifa Yesu, jina lako litukuzwe milele. Oh, jitwalie sifa na utukufu na heshima siku zote. Wao watu wa kizazi cha leo, watumishi wa leo, wana viburi, wana cheo, yani wao wakisema oh, niliomba, oh, nilifanya, nilipotamka maneno. Hapana, ni Yesu Kristo. Mwambie Yesu Kristo aliniwezesha, niliunguruma. Yesu Kristo akiwezesha, mpendo, unaunguruma, Simba wa Yuda, the Lion of Judah. Hey, yule simba akiunguruma, simba wote msituni na wanyama wote wanajua. Oh, nami mpendwa, ni sauti ya mtu aliaye ulimwenguni kote, kwamba iweni nuru wanadamu, iweni watakatifu wanadamu wote, na iweni nuru nuru, japo giza limetanda. Mpendwa, ujumbe huu unakujia moja kwa moja kutoka hapa ufalme wa nuru na utakatifu, mpendwa, na Yesu Kristo yeye pekee ndiye aliye mfalme wa falme, Bwana wa mabwana. Mpendwa, naamini kwamba tuko pamoja katika ujumbe wa leo, maana mpendwa, wengi wamepotea sana. Usione watu wanahangaika, kimbia hawa, yani wanakimbia kama kondoo ambao hawana wachungaji. Maana watu wachungaji ambao wanasema wamesoma wakawachunge kondoo, wanawala wale kondoo, wanawala kondoo. Maana wanakuambia hey, anakula kwenye ndani ya kondoo, mchungaji anakula mpaka sasa unakula kondoo na mifupa yao kweli? Wapendwa, mpaka wachungaji wengine ni wazinzi, wachungaji wengine ni maraya, wachungaji wengine ni majambazi, tapeli sugu, hata wanazidi hao vibaka mitaani huko kwenu. Lakini wengi wenu hamjui na hamuoni. Maana wanatumia nini? Pendwa, wanatumia hili neno la Mungu. Maana ukisoma maneno ya Mungu yanatuambia wazi kwamba hao watu nao hawaji kwa jina lingine, lakini wanatumia jina la nani? Wanatumia jina la Yesu Kristo. Hawa jina la Yesu Kristo ndio wanatumia, maana ni jina lenye nguvu kweli. Usishangae kwa nini wengi wenu mnapotea, wengi wenu bado mnawakimbilia hao watu hao, maana tayari wao walishabadilishwa wakawekwa katika hali ya kiroho ya kishetani. Kwa hiyo hata kutazama hivi, wewe ambaye hujaokoka, anaona kila kitu chote, anaanza kutabiria wewe ujinga na upumbavu. Wewe nenda ukiwa na Yesu wa kweli, nenda ukiwa uone kama atakutabiria. Hapana, haoni chochote, ana tabia, naona anasema uongo, anasema pumba, mpaka unajiuliza hivi huyu amechanganyikiwa au Amepungukiwa na akili. Yaani unashindwa kujua kama amechanganyikiwa au amepungukiwa na akili. Maana unajua kuna mtu anaweza pungukiwa na akili lakini akabaki nazo. Akishachanganyikiwa zimeenda. Na yule ndio hao hao. Yeye anakutabiria. Mwingine ataweza kukwambia wewe naona hujaoa na wewe una watoto 6. Sasa unamwangalia unasema huyu ni zaidi ya mwehu. Huyu ni zaidi ya mchawi. Maana haisomeki kwako, haisomi network. Maana wewe una Yesu. Kwa hiyo vitu vyote ameblock Yesu Kristo, vimeblokiwa na Yesu Kristo, maana vinaonekana katika ulimwengu wa kiroho, katika ufalme wa kimungu. Sasa yeye ni mtumishi yeye katika shetani, kwa hiyo haoni chochote, hawezi kusoma. Anachosoma anakusoma wewe huja, anaona kipindi hata hujampokea Yesu Kristo, anafanya utabiri, anakutabiria mambo hayo. Sasa ndio unashangaa. Ndio maana waambia wapendwa, tabibu wa kweli, daktari wa kweli kwa matatizo yote yote ulionayo, magonjwa yote ulionayo ni Yesu Kristo. Na ndio maana kilichomleta cha kwanza hiki akasema wale ambao ni wa afya, wako kiafya, mpendwa, anasema wale mimi sina shida nao, na wale ya kwao hayanihusu tena. Yaani hawa sikuja kuwatafuta hawa, nilikuja. Pendwa, angalia jinsi Mungu anavyokupenda. Akaja Yesu yeye mwenyewe, na ndio maana hata siku ya leo ukifungua moyo wako anakuja yeye mwenyewe. Sio kwamba unaenda kumpata kwa nabii, hauendi kumpata kwangu, hauji kumpata kwangu, unampata hapo hapo ulipo. Na ndiyo maana ujumbe huu wa leo unakufikia wewe na familia yako wote hapo mlipo, ili kwamba tabibu huyu mkubali Yesu Kristo, na sio udini wenu, sio Uislamu, sio Pentecoste, sio Protestanti, sio nini paganism, whatever it is. Hapana mpendwa, mkubali Yesu Kristo aliye hai akuondolee. Pendwa, forget about haya magonjwa madogo madogo ya kimaisha, home, misuko misuko na tabu tabu, kukataliwa na wanadamu mpendwa, ni gharama ya wokovu. Gharama ya wokovu ndio hiyo, kukataliwa na watu wote ukiwa na Yesu Kristo. Hata makanisani watakutenga, maana kanisa nalo limeshakuwa ni kichaka cha mashetani, mapepo, majini, wachawi, walevi, wazinzi, wasengenyaji, mamaraya humo humo, washerati, wote wote wote. Makanisa ya leo, japo sio yote, sio yote, lakini asilimia kubwa watu mnajua yule ambaye ni mtumishi wa kweli anajua ninasema nini. Maana sisemi, sijihubiri mwenyewe ili kwamba nipate umaarufu. Hapana, nataka watu mumjue Yesu Kristo. Yesu Kristo huyu tabibu wa kweli ambaye akikutibu yeye, mpendwa, unabaki na viungo vyake vyote, na maisha yako lazima yabadilike. Na ndio maana nakwambia, tazama ya zamani yameisha, it's gone, na yote yamekuwa mapya. Hawezi kufanyika kiumbe kipya kabla hujafanyiwa operation na huyu tabibu wa kweli ambaye ni Yesu Kristo. Na kwa siku hizi wengi wenu hamjui kwamba yote hayo magonjwa walionayo, tabibu wa kweli, daktari wa kweli ni mmoja huyo, naye ni Yesu Kristo aliye hai. Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Nampenda huyu Yesu Kristo, nampenda Yesu Kristo kuliko mwanadamu yeyote. Hey, ni kweli mpendwa, hata mke wako na mke wangu hawezi kuchukua nafasi ya Yesu Kristo aliye hai. Hata wewe mume hawezi kuchukua nafasi ya Yesu katika maisha ya mke wako. Lakini tunakuja pamoja ili kwamba tuwe mwili mmoja, na huu mwili mmoja, kichwa ni Yesu Kristo. Yesu Kristo, ili kwamba sasa tusaidiane katika safari ya kwenda mbinguni na tuwezeshane, sio kugombana, sio kufarakana, sio kukoseana heshima. Oh, mume wangu mke wangu haniheshimu, lakini na wewe unayatenda mpaka mke wako anashindwa. Lakini tusio tuwe tu mwanamke ambapo tunataka kila kitu tunachokiona duniani. Oh, nimeona kitu fulani. Oh, angalia hii fulani ana nyumba hii, wewe mwanaume suruali, hiyo ni shida. Oh, mke wako hazai, unaanza kumtukana. Yaani wewe ni kula kula tu na kufanyaje? Hayo mpendwa, sio maisha ya wokovu. Bado wewe unamhitaji tabibu wa kweli, unamhitaji huyu daktari naye kuhubiria leo, ambaye anaweza kukufungua na kuondolea hivyo vifungo vya dhambi, mpendwa. Maana kama sio yeye mpendwa, wewe hauwezi kupona. Utaenda kwa manabii wako wa uongo, mitume zenu wa uongo, mtaenda kuanzia mwezi wa kwanza wa mwaka mpaka utakapofariki, watakupa mazindiko yale yale ya waganga wa kienyeji. Maana mpendwa, nawaambia hadharani, hadharani mpendwa, ujue wazi kabisa kwamba hayo mnayopendwa, hayo mambo mnayopata kwa manabii na mitume zenu hawa uongo, hayo ni ya kishirikina asilimia zote. Ni sawa na kwenda kwa mganga wa kienyeji, ila tu wamebadilisha wakajivika wakaja na sura ya mwana kondoo kwamba ni watumishi, lakini wapimeni roho zenu. Wengine tuambie majina ni wanani, mnafahamu wanaouza maji hamwajui, wanaotoa pesa, wanaomkejeli Yesu Kristo, wanaotoa mambo ya maneno ya mizaha mizaha kwa Yesu hamwajui, hamwaoni wapendwa. Wote wanafahamika, wote wanajulikana mahala walipo, sehemu walipo. Sasa wewe kwa nini bado unataka kuwa kipofu kwamba hawajui? Dunia yote wamejaa, kuanzia hapa Amerika Kaskazini kwenda Amerika ya Kusini, kuja mpaka Australia, toka Australia mpaka bara la Asia, kutoka Asia mpaka Ulaya, Ulaya mpaka Afrika. Pendwa, wapo wote, na hao wanaenda kupata wengine nguvu Nigeria, wanaenda kuzimu wote hao wote, mara waende eti Marekani, wanakuambia chuo bora cha kibiblia ni kwenda kusomea Marekani. Aliyekuambia Yesu na utumishi katika ufalme wa Mungu, aliyekuambia kwamba utumishi kuwa mtumishi na kibali cha kuwa mtumishi mpaka lazima uende Marekani kusoma, ni nani mpendwa? Aliyekwambia ni nani? Na kuuliza wewe, wewe unajidai, wewe mwenye viburi, nilisoma theolojia, masomo magumu sana. Aliyekwambia ukasome hayo ni nani mpendwa? Mpendwa, utumishi hauji hivyo katika ufalme wa Mungu. Kibali kinatoka straight kwa Mungu. Kibali hakiji katika hali ya ubinadamu. Never, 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 never. Haiwezekani na haipo. Hivyo ni vibali vya wanadamu, ili kwamba wewe mmoja katika haya ma institutions yao, ma NGOs ya kwao, haya nani for profit. Lakini siku hizi lazima serikali ipige marufuku, maana mnatoza sadaka nyingi. Ndio mpendwa, kwa nini yatima wajane hao wasiojiweza ndio wale wale mnawaibia, mnawaibia mpendwa. Kuwa kibaka sio mpaka uende mtaani, hata kanisani wewe unaweza kuwa kibaka. Wewe unayenisikiliza mpendwa, unaweza kuwa kibaka ndani ya kanisa lako, wewe kama mchungaji. Je, uliokoka unatumika kwa lengo gani? Ni hili ambalo limeleta Yesu duniani. Maana alisema yeye alikuja kwa lengo moja tu, kwamba hawa wagonjwa wenye ugonjwa wa dhambi wapate matibabu, tiba ya kweli, matibabu ya kweli yasiyo na gharama yoyote. Sasa watu siku hizi kama watoaji, mnaona kama hawajampokea Yesu Kristo. Wokovu wenu una vigezo vya kuwa mtoaji mkubwa. Huo sio wokovu wa kweli. Huo kuanza kuwalazimisha watu na kuambia maneno ya vitisho vitisho kwamba maombi ya mchungaji yasipokuja kwako kwamba tayari mbingu haujaipata. Ndio maana wanawaambia kwamba ukitoa, nikiona wewe umetoa 200,000 nitakuombea jina lako na taja. Wokovu gani huo mpendwa? Aliyeokoka anatoa kama vile yule mama mjane alikuja akatoa ile senti hii moja mpendwa, alitoa kadi ya wokovu wake. Hakuambiwa na Paulo, hakuambiwa na Yohana, hakuambiwa na Petro, hakuambiwa na mtume yeyote mwingine. Alikuja Kadri ya wokovu aliyokuwa nao na imani aliyokuwa nayo, akajua hapa nikitoa, huyu Mungu hayumbiyumbi, ukifanya kwa kuwa na imani. Sasa ninyi ndio naambia vibaka ndani ya makanisa, ndio mpo wanafiki, watumishi wanafiki, watu yani mnataka kuwatendea miujiza tu, mnaambia kwamba kuokoka lazima upasue, lazima, yani mnasema kwamba ni lazima, na watu mnashindwa kuelewa kwa nini hamjiulizi. Sasa kama wokovu ni hivyo, mbona Lazaro yule alikuwa anakuwa na mbwa? Kweli Yesu mwenyewe, mbona Yesu alizaliwa kwa fundi seremala? Mbona Yesu hakuleta mapesa nyumbani? Mbona ikuwaga hivyo? Sasa mnakuwa na mentality za kijinga kijinga, na ninyi watumishi mwache kujifanya vigogo, wapendwa. Ndio maana neno la Mungu linatuambia ni nani aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Ni nani aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Ni nani? Hajasema ni yule aliyefungua makanisa mengi. Hajasema kwamba ni askofu aliyesoma kapata na PhD ya theolojia Marekani. Hajasema hivyo. Hajatuambia aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni ni yule ambaye amehubiri na injili hii miaka 50 au miaka 80 au miaka 100. Hajasema hivyo. Yaani Yesu, Mungu ni wa ajabu. Mimi unajua mambo ya Mungu hawezi kuelewa. Ukija katika hali ya ubinadamu, usomi huu mwingi, you can never understand. You can never understand the things of God. It takes the Holy Spirit. Na kweli Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu ndiye anayetufunulia haya yote, siri za Mungu, mawazo ya Mungu na mipango na mambo yote ya Mungu. Roho Mtakatifu, mwalimu wa kweli pekee. Maana hajatuambia kabisa kwamba aliye mkuu katika ufalme wa Mungu ni yule aliyetumika miaka mingi sana akawaleta mamilioni kwa Yesu. Ulishasoma wapi nasema hivyo? Ulishasoma wapi nakwambia hivyo? Hakuna sehemu yoyote. Akasema ni yule tu aliye mnyenyekevu, anayeongoka na kuwa kama kitoto kidogo. Yesu huyu hosi katabokese rosiyendebora basa rakosikotakisa basa. Oh, haleluya mpendwa, anasema muongokeni, ongokeni na kuwa kama vitoto vidogo. Ongokeni mpendwa. Haijalishi, oh, mimi ni mwalimu wa neno, wanapa majina makubwa makubwa kwamba yeye tayari mwalimu wa neno. Kwa hiyo yeye hawezi kukemea kaambiwa wewe unafundisha unafiki, unafundisha mafundisho yako sawa, unafundisha neno la Mungu, lakini ni kwa kujichumia utajiri mwenyewe, kwa kujinufaisha. Kanuni na taratibu alizoziweka Mungu lazima tuzifuate, wapendwa. Hajasema kwamba watumishi wawe matajiri, hapana. Lakini angalia siku hizi, angalieni siku hizi wapendwa. Na ndio maana mimi napenda mpendwa, unaposoma neno la Mungu hautahangaishwa na hao watu. Wao wanakuja na upako wa namna, wafufue hata wafu. Mimi nasoma kwenye neno la Mungu linaniambia kwamba watakuja, watafanya ishara na miujiza mpaka watafufua hata wafu. Kwa hiyo miujiza yako napima, I have to test every spirit. Every spirit I must test it. Hey, na lazima nifanye judgment ya mambo yote. Sio kwenda tu kimwili kimwili. Oh, yeye ni mtumishi wa Mungu kwa kuwa amesema Yesu. Pendwa, si kila mtu asemaye. Maana neno la Mungu linatuambia wazi, sio kila mtu asemaye Bwana Bwana ataingia mbinguni. Wapo wengi ambao wataenda hata ile siku waanze kujitetea. Yesu, vipi wewe? Mbona tuifanya 1 1 2 1 2 3 4 5. Oh, tuifanya haya yote kwa jina, tutumia tena jina lako. Tuliponya wagonjwa, tulifanya miujiza ya ajabu, toa mapepo, hayo yote tulifanya Yesu, tutumia jina. Akawaambia, tokeni. Na mimi hii naipendaga sana. Akawaambia tokeni mbele yangu, tokeni machoni pangu, siwafahamu ninyi watenda maovu. Kumbe kwa lugha nyingine, wapo watenda maovu ambao wanatumia jina la Yesu Kristo. Sasa mbona nyinyi mnapumbazika? Mbona mnakimbilia huko? Yupo tabibu mmoja huyu, tabibu wa kweli, daktari wa kweli, na kilichomleta alisema hajaja kutufuata sisi ambao tumeshaokoka, tuna wokovu, ambao tushakubali tukafanyiwa operation ya kimungu ya kuondoa takataka na dhambi na ile asili ya Adamu, Adamic nature, asili ya Adamu ikaondolewa. Maana hiyo ndio operation kubwa unayotakiwa kwenye maisha yako, sio kwamba upone huo ugonjwa wako. Hilo sio tatizo. Magonjwa unayopitia kidunia sio tatizo, sio tatizo mpendwa. Wengi wataniambia wewe, hiyo ni injili gani? Nakwambia hivyo, wewe kama uko ndani ya Yesu Kristo, hayo wanajua. Maana hata Ayubu alikuwa na magonjwa ya kidunia, lakini kwa kuwa alikuwa ameshapata operation, alifanyiwa operation ya kimbingu, akatolewa asili ya Adamu ikatolewa, ile mbegu ya Adamu ikatolewa, ikatupwa, akabaki na Mungu. Haya dunia yanagusa hiki kimwili ndio cha dunia. Kwa hiyo unapoona wewe unapitia mateso ya aina yoyote mpendwa, kinachoteseka ni kile cha dunia. Roho haiteseki mpendwa, na ndio maana kama kuna vitu vyote ambavyo unatakiwa ulinde kwa gharama zote ni roho yako, nafsi yako mpendwa. Maana hata neno la Mungu linatuambia, linatuuliza wazi hivi, nafsi yako hii unaweza kuibadilisha na kitu gani katika dunia hii? Na ndio maana pia ninakwambia kwamba itakufaidi nini wewe mpendwa unakimbilia kidunia, kwamba ukipata ulimwengu wote huu, ya ulimwengu yote yakawa ya kwako asilimia zote, dunia ukaikontrol ikawa asilimia zote, lakini nakwambia mwisho wa safari hii ukaikosa nafsi yako. Unaona mpendwa, hapo ndo sasa kuna kazi. Kwa hiyo unapoteseka magonjwa sijui nini, mpendwa, haya ni ya dunia. Kinachoteseka maumivu haya ni ya hiki kitu cha kidunia hiki ndo kinateseka, lakini ile nafsi. Na ndio maana Ayubu unaweza kujifikia hivi, yule Ayubu yani mpaka naoza nafanyaje? Watoto wake wote wakaenda, vitu vyote na mali na utajiri, aliwezaje? Pendwa, acheni kuwa wajinga. Kitu rahisi sana. Yeye alifanyiwa operation ya kimungu, asili ya Adamu ikaondolewa, akabaki na asili ya kimungu ndani yake. Ndio maana yale yote yalikuwa yanagusa hiki kimwili cha nje, yani ni kama reverse. Wewe umevaa, kwa mfano wale wazima moto wanavaa vile viungo vyao vizito sana, yani kwamba hata akiwa karibu na moto hata sikia ule ukali wa moto, yani yeye kuja kuusikia huku ndani, yani huenda hata lile nguo limeshaanza kuungua. Unaona mpendwa? Sasa ndio hivyo hivyo, yani wewe hiki kimwili hiki ndio kinahangaika, kinateseka, lakini kamwe usiruhusu nafsi yako iguswe. Hiyo nafsi itaguswa tu pindi wewe utaruhusu maneno machafu au ile asili ya Adamu irudi ndani yako, Adamic nature irudi ndani yako kwa kumwasi Yesu Kristo au kwa kumtukana. Na ndio maana unaona katika yale yote Ayubu alikuwa anapitia, walikuwa wanajaribu wale watu marafiki, na wale inawezekana wakawa marafiki zako, wakawa mke wako, akawa mume wako, akawa wifi yako, akawa kikwazo cha hatari sana, kwa sababu Mungu alishafanyia operation. Sasa hao watu wanajaribu kwamba, yani wanakuletea majaribu mengi, yani shida, yani mpaka unakuwa na hasira, unataka nilipuke, nijilipue, lakini yule roho, yani roho aliye ndani yako wa Mungu, kwa sababu ishafanyia operation ya kimungu, ulikutana na tabibu, daktari wa kweli, akuoperate, anakwambia hey, slow down, calm down, calm down, calm down, calm down. Anakwambia wewe vumilia, yote yataisha. Maana Ayubu alikuwa anasema wewe si bora tu mtukane Mungu ufe. Kumtukana Mungu mpendwa, wewe unapata Unapoteza nafsi yako, ni kifo cha milele. Sasa ndio alikuwa anakuja hivyo. Kumbe na wewe mpendwa, haya yote ndio maana nakwambia haya yanagusa. Oh, sijui ndugu zako wamekufa wengi. Oh, sijui nini vifo. Oh, misiba sijui nini. Oh, mikosi nini. Haya yote mpendwa, usishangae. Sasa cha ajabu, shetani ameona, ameangalia haki za wanadamu zimekaa kaaje, akaanza kuingiza injili zinazolenga haya maeneo hayo hayo yale, kama yale maeneo ya Ayubu, amepoteza vyote. Wangekuwepo manabii angeenda wakamwombea, wakamumwagia maji na mafuta, na wale kweli angeenda. Kwa hao watu unaonaje? Unaonaje manabii tulionao? Wangemrudishia hata vyote alivyokuwa navyo, lakini yeye alijua vile vyote alipata katika njia gani, akabaki pale. Sasa shetani amechunguza akili za wanadamu katika dunia yote, akasema hutu tu wanadamu, hutu tu wanadamu, hata watumishi wanaojiita ni watumishi wa Mungu ambao mimi nawaita ni fake, wanyang'anyi, vibaka, waganga wa kienyeji, watumishi washirikina, watumishi wengi ambao wana upako wa ajabu ajabu. Mimi nikwambia, hata ufufue mwafu, yani umrudishe ndugu yangu, hata wale waliokufa, bibi yangu na shangazi zangu, hata wafufue mpendwa, sio kwamba nitakuja nikubali kama wewe. Hizo nguvu ni za kimungu. Hapana, hapana mpendwa, lazima nitapima hiyo roho yako ulionayo, ndio nitapima. Useme wewe hauna imani. Aliyekwambia ni nani? Kwa hiyo wewe maneno yako yawe zaidi ya neno la Mungu. Alisema kila roho tuitest, tuipime. Kwa nini? Kwa sababu alisema hey, iweni macho. Tena sio haya macho, haya macho haya, sio haya macho tu haya. Anasema iweni macho kwa sababu, kwa nini? Anajua wazi wazi kwamba usipokuwa macho, macho ya kiroho, ukawa na macho tu haya, utapotoshwa kiurahisi. Sasa mpendwa, wewe tabibu huyu ambaye hahitaji pesa wala fedha wala gharama yoyote kukutibu mpendwa, wengi wenu mnamkataa siku hizi. Huyu tabibu huyu ambaye ni Yesu Kristo, mnaona kwamba hao manabii wamepokea upako zaidi ya daktari mwenyewe huyu ambaye ndiye anatoa uwezo, ambaye ndiye anaweza yote. Wale wasomi wenu, maaskofu zenu na hao wengine wengi wenu ndio maana wanajipa majina makubwa makubwa mpaka ya kumzidi Yesu. Hey, wanajiita wao ndio wenye maono zaidi ya wote, nyewe wote. Yesu hawezi kuwatumia, Mungu hawezi kuwapa maono. Hapana, hamuoni mbele, wanawaambia sisi we are overseers. Hey, ndio wenye maono makubwa. Yaani wengine kaeni chini, tukitamka chini, ndio wanawaambia majina makubwa makubwa. Sasa hao wasomi wenu hao wanaona kwamba wameshasoma mpaka Yesu wanamwambia hivi, Yesu awe Petro, hivi Petro ipo andika pale, haujapitiliza kweli maneno yako. Ndio maana ukiangalia Biblia siku hizi lazima uwe na Biblia. Kama hujainunua mtakuja kununua photocopy. Wani wamefanya photocopy wakaedit zilizoeditiwa, na hiyo hali ipo, hata wengine wanadiriki kuandika za kwao. Wachina hao, nenda katika taifa la China mpendwa, utaona. Sasa ndugu mpendwa, na wewe mtazamaji unayenisikiliza, unayefuatilia ujumbe au neno wa Mungu katika kutoka hapa Ufalme wa Nuru na Utakatifu, na kuambia wote wanadamu katika dunia hii mnahitaji tabibu wa kweli, mnahitaji daktari wa kweli anayeponya, anayetibu ugonjwa wa dhambi. Ugonjwa wa dhambi mpendwa, hauna daktari katika dunia yote. Kwa hiyo mpendwa, anayehitajika ni Yesu Kristo aliye hai. Nami nakwambia kama unamtaka tabibu wa kweli, Daktari wa kweli juu ya maisha yako ni Yesu Kristo. Oh, pewe sifa Yesu. Oh Yesu, tufanye nini kukulipa wewe? Hatuna chochote cha kufanya Yesu Kristo ili kwamba tukulipe, ila tunachoweza kufanya ni kukupa maisha yetu yote, kukukabidhi maisha yetu yote. Nawe mpendwa, ndio nimekwambia, ndio unatakiwa kufanya. Mpendwa, kumbuka ujumbe huu unakujia moja kwa moja kutoka hapa Ufalme wa Nuru na Utakatifu, sauti ya mtu aliye ulimwenguni na duniani kote. Iweni watakatifu na iweni nuru, mpendwa, japo giza limetanda katika dunia yote, bado wewe mpendwa uwe nuru na uwe mtakatifu mpendwa, maana Yesu anarudi, maana Yesu anarudi, na muda sio mrefu, na muda sio mrefu anarudi Yesu Kristo aliye hai na tabibu wa kweli. Na sijui wewe tabibu wako ni nani, sijui wewe daktari wako ni nani mpendwa, maana wengine wengi wenu mmeanza kuwa na matabibu wa kidunia, daktari wenu ni wa kidunia. Oh, mimi nauma nini? Oh, acha niende kuona nabii, acha niende kuona mtume, acha niende kwa mchungaji, acha nimwite askofu. Mimi nikiwa na mahusiano na askofu, nikiwa na ukaribu na askofu, basi nikiwa na shida yeye ataweza kuniombea, oh, nitaweza kupona. Pendwa, haiwezekani. Haiwezekani mpendwa, maana unayemhitaji sio mwanadamu, haunihitaji mimi, bali unamhitaji Yesu Kristo. Japo ananitumia mimi kama kifaa, mimi ni mtumishi mpendwa, mimi ni chombo chake na sio kitu, lakini naye kumtangaza kwako ambaye ni Yesu Kristo ndiye unayemhitaji mpendwa, ndiye unayemtaka siku ya leo, ndiye ambaye unatakiwa kumfuata, na sio mitume, na sio dini zenu, na sio manabii zenu wa uongo, na sio hao wanaowapa pesa. Mpendwa, anaye kuleta kwa Yesu Kristo, oh, ambaye unamhitaji ni mtu ambaye anaweza kukutengeneza upya, anaweza kubadilisha maisha yako, hao anaweza kubadilisha hali yako, anaweza kuchange kila kitu katika maisha yako mpendwa. Ndiyo unayemhitaji nani? Yesu Kristo, na sio hao manabii wanaopa pesa na tunini twa duniani hapa. Hapana mpendwa, ni Yesu Kristo aliye hai, Bwana wa mabwana, Mfalme wa falme, Simba wa Yuda, hori arabosha tabosha roko sekete yabosa. Mpendwa, unamhitaji Yesu Kristo, unamhitaji Yesu Kristo leo, unamhitaji Yesu Kristo, Yesu Kristo, oh tabibu wa kweli, oh daktari wa kweli, anayeweza kuponya wewe ugonjwa huo wa kwako ambao hakuna mwanadamu aweza kukuponya mpendwa. Bado yupo, yupo na kutangazia Yesu, na hakuna gharama, hakuna gharama. Uwe Muislamu, uwe Mpentekoste, uwe Msabato, uwe Mwanglikana, uwe Mbaptisti, uwe Mlutherani, uwe mshahidi wa Yehova, uwe nani mpendwa, uwe Mbuda, uwe Mhindu, mpendwa, unamhitaji Yesu Kristo. Hakuna gharama, hakuna gharama, hakuna gharama ya kumpokea Yesu Kristo. Hakuna gharama ya kuonana na tabibu huyu. Hakuna gharama mpendwa ya kwenda kumwona tabibu huyu. Hauhitaji mpendwa kusafiri kwenda kwa nabii fulani Afrika ya Kusini. Hauhitaji kwenda mpendwa kwa nabii fulani mkoa fulani. Mpendwa, hauhitaji kwenda kwa mtume fulani, kwa mchungaji fulani anaonekana na upako. Hauhitaji kwenda kumwona kwa mwalimu wa neno, mwalimu fulani. Hapana mpendwa, anasema niiteni nami nitaitika, nitafuteni nami mtanipata, bisheni hodi nanyi mtafunguliwa. Mpendwa, anasema fungueni mioyo yenu, anasema kisha mkae ndani yake. Na huyu ni Yesu Kristo ninayemtangaza kwako katika siku ya leo. Pendwa, mpokee, pokea Yesu, acha kupokea dunia, haya maji ya upako, hivi vitambaa, hizi mali, hizi injili za utoaji na kubarikiwa. Pendwa, ni injili za kidunia. Hao tabibu hayupo, maana nasema yeye alikuja ili kwamba ninyi mlio wagonjwa wa dhambi mpate kutubu. Mpendwa, ili kwamba mpate kutubu mpendwa, na kutubu ndio kupata uponyaji. Uponyaji mpendwa unapatikana kwa njia ya kutubu dhambi zako. Tubuni dhambi zenu wapendwa, acheni maovu yenu. Watumishi wote, walokole wote, Wakristo wote wa kweli, tuendelee kuishi katika Yesu.
Na tuhakikishe, maana yeye anasema mpendwa, hajaja ili kwamba wewe upokee maji ya upako. Hajaja Yesu Kristo ili kwamba upokee vitambaa. Hajaja mpendwa ili kwamba wewe uende kugharimia usafiri wa kwenda kumpokea Yesu sehemu fulani. Hapana, yupo hapo hapo, papo hapo ulipo mpendwa. Wewe cha kufanya tu ni kufungua moyo wako. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako, Yesu aingie. Fungua, Yesu aingie. Fungua tabibu wa kweli aingie katika maisha yako, aondoe hayo yote maruerue, aondoe hayo yote matakataka, aondoe hiyo asili ya Adamu ambayo iko ndani yako. Pendwa, fungua moyo wako. Oh, fungua moyo wako. Fungua moyo wako mpendwa. Fungua moyo wako. Siku ya leo umpokee Yesu Kristo, na huyu sio wa nabii yako, na huyu sio Yesu ambaye ni wa mtu fulani. Hapana, wewe jua ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu, Yesu Kristo ambaye ni Mungu. Oh, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Oh, yeye ndiye aweza kutenda muujiza wowote unaotaka katika maisha yako. Na miujiza haipatikani kwa manabii, na miujiza haipatikani kwa mitume wa kizazi cha leo. Hawa wanyang'anyi, hawezi pendwa, hao ni majambazi sugu, hao ni wanyang'anyi, wapotoshaji. Maana neno la Mungu linatuambia kwamba maana kuna injili, kuna hatari ya injili ya udanganyifu na upotoshaji ambazo zimeenea katika siku za leo, hata katika makanisa ya hao hawa wachungaji, wasomi na watumishi wengine wasomi. Pendwa, lazima tuwe macho, tuwe na uwezo wa kuona kwa macho ya kiroho. Sasa mpendwa, na kutangazia siku ya leo kwamba mpone, mpone ugonjwa, magonjwa mlionayo ya dhambi, pona dhambi za uasherati, pona, pona, pokea katika jina la Yesu Kristo. Mpokee Yesu Kristo mpendwa, na wewe msikilizaji na ndugu naye nitazama katika siku ya leo, pokea, pokea, pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea, pokea ponyaji, ponyaji katika jina la Yesu Kristo. Pendwa, pokea, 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 pokea katika siku ya leo na kutangazia uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji kwa ugonjwa huo wa dhambi ya uasherati katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji mpendwa kwa ugonjwa wako huo wa uzinzi mpendwa, katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji wa ugonjwa wako huo wa uchonganishi katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji. Oh, sitobarakase roko sekita barakeso rose ndiyarabasa. Pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo katika siku ya leo sana, wakati wa leo. Pokea uponyaji mpendwa katika jina la Yesu Kristo. Wa utumishi wako wa udanganyifu na upotoshaji, pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho mbaya itoke na ivinje na ikemea katika jina la Yesu Kristo, iondoke ndani yako na Yesu akubadilishe uwe mtumishi wa kweli. Katika siku ya leo pendwa, pokea uponyaji, pokea katika siku ya leo, pokea mpendwa, pokea, pokea, pokea katika jina la Yesu Kristo. Uponyaji uonekane katika maisha yako pendwa, uwe huru kama vile neno la Mungu linavyotuambia kwamba wao akikuweka huru huyu Yesu, huyu tabibu, huyu daktari wa kweli akikuweka huru mpendwa, na kweli unakuwa huru mpendwa, hakuna tena kuwa mtumwa katika mambo ya kidunia. Na sasa pokea katika siku ya leo mpendwa, ubarikiwe kwa kupokea maneno haya, ubarikiwe sana mpendwa kwa kuweza kuungana nami katika siku ya leo. Mpendwa, imekuwa ni furaha kubwa sana kukuletea ujumbe huu wa leo, kwamba siku ya leo na kuanzia sasa unajua kwamba tabibu wa kweli kwa magonjwa yote ulionayo, hasa ugonjwa sugu ambao hauna dunia, hauna tabibu wala daktari yoyote katika dunia yote mpendwa, na hakuna elimu yoyote inayoweza kutoa mafunzo hayo ya kukuponya ili kwamba wawatoe watu wa madaktari watakaoweza kukuoperate mpendwa. Haipo elimu hiyo, bali yupo ni mmoja huyu, na ndio maana kwamba hakuna gharama yote, hakuna usumbufu wowote mpendwa, ni wewe tu kukubali kufungua moyo wako na umwache yeye aingie, na atakufanyia operation ambayo itakubadilisha, itakufanya wewe mpya katika hali zote na maisha yako, na ndio utaenda kumuona kwamba wewe umemvaa yule daktari, yule tabibu wa kweli, na wewe utaendelea Kuishi katika utakatifu na maisha matakatifu, na utakuwa nuru katika dunia hii ambayo imejaa giza. Pendwa, ubarikiwe kwa kuungana nami katika siku ya leo. Endelea mpendwa, kumbuka unaweza kusubscribe, pia wape ndugu na jamaa na marafiki. Unaweza kutoa comment ili kwamba watu waweze kujua injili ya kweli ni ipi, maana kuna injili za upotoshaji nyingi katika dunia hii, lakini sisi hatujihubiri wenyewe, hatuhubiri kwa manufaa yetu ili kwamba tuwe matajiri, ili kwamba tuwe maarufu, lakini tunamtangaza yeye ajulikane katika ulimwengu mzima, na huyu si mwingine ni tabibu, ni tabibu wa kweli, daktari wa kweli pekee, daktari bingwa na bora kwa ajili ya ugonjwa wako wa dhambi, naye ni Yesu Kristo. Pendwa, ubarikiwe kwa kupokea maneno haya katika siku ya leo. Ninakubariki mpendwa, sasa na hata milele, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.